Serikali imethibitisha ifikapo mwezi Julai mwaka huu ndipo itakapopokea ndege ambazo imezinunua kwa ajili ya kuboresha shirika la ndege nchini ATCL, ikiwamo Boeing Dreamliner. Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa habari, idara ya habari maelezo, Dr. Hussein Abbas amethibitisha ujio wa ndege hizo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma. Kauli hii ya serikali inakuja kipindi hiki ambapo ndege mbili aina Bombardier Q400 zikiendelea kufanya safari na ujio wa Boeing Dreamliner zitafanya kuanza kufanyika kwa safari za nje ya nchi.
Kufikia Julai mwaka huu pamoja na ndege zetu mbili tulizoshaleta aina ya Bombardier, tutakuwa na jumla ya ndege nyingine nne zinakuja, ikiwemo ndege yetu au ndege ya ndoto zetu Boeing Dreamliner. Kufikia Julai hii habari tutakuwa hatuna, tuanze kuzungumza mengine. Sasa unaletaje ndege zote hizi mpya za kisasa katika eneo ambalo viwanja vingine ni vidogo, vingine vina changamoto za msingi? Sasa kwa ujumla tunachosema mpaka tunapozungumza sasa hivi, serikali inatekeleza ukarabati, upanuzi au ujenzi wa viwanja zaidi ya 10 nchini. Yako maeneo tunajenga, tunapanua. Kwa mfano Dodoma tumeshakamilisha urefushaji wa uwanja.